Mgombea wa ACT Wazalendo, ugombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeshinda. Hivi karibuni mtakumbuka niliandika barua kwa ofisi ya Katibu Mkuu kueleza ni namna gani ambavyo tumekiuka kanuni zetu, zimekiukwa na zimevunjwa kumpitisha Mpina. Na baada ya kuona sipati majibu, niliandika barua yangu ya pili kwa msajili wa vyama vya siasa ambaye yeye ndio mlezi wa vyama vyote vya siasa. Kwa hiyo na ninayo furaha kuambia hoja zangu zimeshinda na ofisi ya msajili imeonyesha kweli ndugu Mpina hakufuata kanuni wala taratibu zinazotakiwa ili kuwa mgombea. Kwa hiyo mimi hoja zangu zimeshinda, ninayo furaha na ninawashukuru Watanzania wote mliosimama na mimi, mlioniunga mkono. Na hii ni nakala yangu. Hii ni nakala kutoka ofisi ya msajili. Mimi nimepewa nakala, lakini barua kapewa katibu mkuu wa chama, ameandikiwa. Kwa mimi nimepata nakala yangu na hoja zangu zimeshinda, na nitaomba niwasomee kwa uchache sana hii nakala niliyopewa kutoka kwa msajili. Ndugu zangu, naomba nisome barua hii ambayo imeandikwa kwa katibu mkuu, nami nimepewa nakala kama mlalamikaji. Yahusu uvunjifu wa sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, katiba na kanuni za chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo katika mchakato wa uteuzi wa wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Luhaga Joelson Mpina. Naomba urejee swala tajwa hapo juu. Kwa mamlaka niliyonayo chini ya kifungu cha 4 na B cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, nimefanyia kazi malalamiko yaliyowasilishwa kwangu na Bi Monalisa Joseph Ndala pamoja na majibizano ya kimaandishi kati ya mlalamikaji na uongozi upande wa chama. Nilipata pia fursa ya kuwasikiliza na nimebaini yafuatayo. Mlalamikaji yupo sahihi kwamba kanuni za uchaguzi za mwaka 2020.